Sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumejipanga sawasawa kwenye eneo hili la ukuzaji viumbe maji, kwa sababu ni eneo ambalo tunaona ni eneo lililo oevu sana na linaweza likatupa faida kubwa kwa wananchi wetu ikiwa tutawawezesha kiasi cha kutosha. Tunataka ulaji wa samaki katika nchi yetu uongezeke. Sasa hivi tunakula kilo 8.5 kwa mwaka wa Tanzania, ni kidogo sana ukilinganisha na kiwango cha kimataifa cha kilo 20.5. Unaweza kuona tuko chini kiulaji wa samaki kwenye nchi yetu. Lakini tatizo mojawapo ni kwamba samaki wanaopatikana sio wengi kutosheleza mahitaji ya wananchi wetu, kwa sababu samaki wengi tunaokula kwenye nchi yetu sasa hivi wanatoka kwenye maziwa, kwa maana ya Ziwa Victoria, Tanganyika, Nyasa na maziwa mengine madogo, kama asilimia 75. Asilimia 25 ndio inatoka kwenye maeneo mengine, hata bahari hatujaitumia sana. Kwa lengo letu ni kukuza, kuiendeleza sekta hii ya ukuzaji viumbe maji ili iweze kuzalisha samaki wa kutosha, ikiwezekana nusu kwa nusu. Nusu tupate kutoka kwenye mabwawa na vizimba, na kitu kinaitwa kizimba siku hizi, lakini mabwawa tupate samaki wa kutosha, na nusu wengine watokee sasa kwenye maji ya baridi na maji ya chumvi, yaani ya kule baharini. Kwa hiyo ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo kwenye bajeti itakayokuja kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweka mipango mingi inayolenga kuikuza sekta hii ya ukuzaji viumbe maji. Tutaweka nguvu kubwa sana kuanzia Julai mwaka huu na kuendelea, ili kwamba sekta hii iweze kukua na iweze kuleta tija na faida kwa wananchi. Uwekezaji wake ni kweli unakuwa ni wa gharama kidogo, lakini mavuno yake ni mazuri sana na yana tija kubwa sana kwa mfugaji wa samaki.